Yeah. Baada ya tamasha la tarehe 10 mwezi wa 7 Mlimani City, kilichotokea kila Mtanzania, kila Mambas 24, kila Gen Z anajua dunia nzima na sio Tanzania peke yake. Na nilitoa uamuzi mkali sana ya kwamba show zinazofuata mikoani sitashiriki. Lakini mjue kwamba Mambas 24 na majenzi wako dunia nzima, na show ilitazama kwenye YouTube dunia nzima na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa nilipotoa tamko sitashiriki show za mikoani, Mamambas 24 wa mikoani hawakufurahishwa na hilo, kwa sababu kiu yao ni kuniona kwenye jukwaa la miaka 30 ya Bongo Fleva mikoani. Mfano, walio Arusha wanataka kunishuhudia jukwani, walio Mwanza, walio wapi, ni hivyo. So mimi kama kamanda mkuu wa Mambas 24, unaweza ukawa mkuu na ukatoa tamko, lakini walio chini yako wakakupa ushauri na ukabadilisha kauli yako. Kwa dimandi ya Mamambas 24 wote duniani, iwe Ulaya, Asia, wapi, kwa sababu wanafuatilia kwenye YouTube, walisema tunataka tukuone kama kamanda wetu mkuu kwenye jukwaa la miaka 30 ya Bongo Fleva. Kama mimi mkuu wa jeshi siwezi kuwa na nguvu bila jeshi. Kwa hiyo nakubaliana ninyi Mambas 24, nitashiriki miaka 30 ya Bongo Fleva mikoani. Kwa hiyo kama nimetamka hivyo, sasa hili tunawachia waandaaji, na kasoro iliyojitokeza tufunike kombe, mwanaharamu apite. This is Mambas 24. You better watch your back. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple.